Mama, kutakuwa na tarehe 25 chuo watoto watagoma pale, lakini tarehe 26 kutakuwa na maadhimisho yenyewe ambayo yakiongozwa na mgeni rasmi Shekhe wa mkoa Shekhe Walidi atakuwepo pale. Endelea Majaliwa, endelea.
Siku ya leo, siku ya Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 7 2025, uongozi wa Almadrasat Swabirina iliyokuwepo Manzese mtaa wa Mvuleni wamefanya kongamano la usafi kuelekea wiki ya ziara yao inayotarajiwa kuanza siku ya Alhamis tarehe 24 mwezi wa 7 na kumalizika siku ya Jumamosi tarehe 26 ya mwezi huu huu wa 7.
Wananchi wa mtaa wa Kilimani, tunawaomba mjitokeze wote kwa pamoja, tushirikiane katika swala zima la usafi. Hii wiki ya mazingira, wiki ya usafi imeasisiwa na Al Madrasati Swabirina Islamia. Hili ni jambo jipya katika mtaa wetu wa Kilimani.
Na kupokea wageni kutoka Dodoma na mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Zoezi hili limepata fursa ya kusimamiwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo wenyekiti wa mitaa pamoja na wajumbe na kuratibiwa vizuri na uongozi mzima wa Almadrasat Swabirina na limepokelewa vyema katika jamii pamoja na wananchi wa mitaa hiyo. Wananchi wengi wamejitokeza kwa wingi na kutoa ushauri ama maoni na kusisitiza kwa baadhi ya madrasa nyingine kujifunza ama kuiga mfano huo kutoka kwa Almadrasat Swabirina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo hii tupo hapa mtaa wa Mvuleni na Kilimani katika kufanya usafi, na hii yote katika kuelekea hadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imeandaliwa na Almadrasat Swabirina Alislamia ya hapa Manzese Mvuleni. Hili tumelifanya kwa sababu tunafuata mafundisho ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia Uislamu ni usafi, alislam nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhifu. Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, wekeni usafi katika mazingira yenu, kwa sababu mtu hatoingia peponi mpaka awe msafi. Kwa kuzingatia hadithi hii ya Mtume, ndio maana sisi Swabirina kushirikiana na serikali ya mtaa wa Kilimani pamoja na Mvuleni tukaliandaa jambo hili, tupite katika mitaa yetu tuweke mazingira sawa, ili tuweze kwenda sawa na hadithi hii ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi ni miongoni mwa walimu wa Madrasa Swabirina, kwa majina naitwa Salim Ibrahim Khatibu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, inapotokea masuala kama haya, basi tujitokezeni kwa wingi, tushirikiane ili tuweze kuweka usafi katika mazingira yetu yanayotuzunguka inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki katika zoezi hili.
Ama kwa jina naitwa Lema Lugome, katibu wa CCM tawi la Mvuleni kata Manzese. Leo tuna tukio kubwa sana la usafi katika mtaa wetu. Madrasa Swabirina imeandaa hili tukio, limekuja katika chama, tukaenda kupeleka kwenye mkutano wa hadhara wa serikali tarehe 5 mwezi wa 7. Leo ndo tuko kwenye tukio. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu tunafanya maulidi ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza tarehe 24, tunakuwa na shule ya kina mama, maulidi ya kina mama. Hivi kina mama tunakaribisha. Lakini baada ya hapo tarehe 25 tutakuwa na siku ambayo vijana wetu waliofundishwa pale kwa Sheikh Hasani watakuwa wanasoma mada mbalimbali kwa kukariri Qur'an tukufu. Lakini vile vile tarehe 26 ndio tutakuwa na ziara yenyewe kubwa. Tukasema kwa nini tufanye usafi? Kwa maana wageni tutapokea wengi kutoka Dodoma, kutoka Zanzibar na kutoka katika madrasa nyingi katika mtaa wetu wa Mvuleni. Tukasema tufanye usafi. Lakini niseme yote kwa yote, nishukuru madrasa Swabirina, haijawahi kutokea katika madrasa zilizo katika mtaa wangu kabla ya uhuru na baada ya muungano, kwa maana kabla ya shughuli zao kufanya usafi wa mazingira. Niwaombe wananchi wangu, wadau wa maendeleo, wadau wa usafi, ifikapo shughuli za kijamii tutoke tufanye usafi wa mazingira kuisaidia chama na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niseme basi kwa maana, baada ya kusema machache, asanteni nashukuru kwa kunisikiliza. Madrasa Swabirina oye! Usafi oye!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mbaraka Zomboko, ni ama mtu wa chachu katika maendeleo, vile vile katika hamasa ya vijana. Hapa tupo katika mtaa wa Kilimani na Mvuleni, ni mpakani. Kwa nini tumezungumza swala la usafi? Usafi ni kitu muhimu sana. Sisi kila siku maisha yetu ni usafi, kila siku maisha yetu ni usafi. Kwa hiyo tukawa tuna wazo ili tudhihirishe usafi wetu tunafanyaje? Madrasati Swabirina wamekuja na hili wazo Kwa wananchi wote, wakaona si vibaya waliweke hadharani. Kwa hiyo sisi leo hapa tupo kwa ajili ya kuadhimisha ama kufanya mapokeo ya kumpokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mapokeo hayo ya mtume yanakuja vile vile maagizo ya serikali. Serikali yetu tukufu ikiwa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wao wanaagiza kila siku swala la usafi, swala la ushirikiano. Kwa hiyo usafi hauwezi kuufanya bila mashirikiano. Kwa hiyo serikali inatoa vitendea kazi na sisi vile vile tunatoa nguvu kazi, tunalifanya hili jambo kwa uweledi kabisa. Kwa hiyo si mtaa huu tu, bali na mitaa mingine vile vile iwe na hamasa ya kufanya hili jambo ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tarehe 25 tutakuwa na 26 tutakuwa na wageni wengi kwelikweli, Shekhe wa mkoa Sheikh Abbas bin Ramadhan, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Shekhe Pocho, Shekhe Singa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa na ugeni mkubwa, lazima tuweke mazingira, viongozi wetu wa chama, serikali pamoja na viongozi wa kidini vile vile tunawakaribisha katika hili swala. Mitaa yetu yote itapendeza siku hiyo. Nafikiri hatutokuwa na mengi, tutakapokuwa tunamaliza uhondo hapa siku hiyo kutakuwa hamna uhondo. Kwanza tunawakaribisha watu wa vyombo vya habari mje kama leo siku ya tarehe 26. Vile vile wageni wetu wakija waone kabisa kwamba Manzese, Kilimani, Mvuleni iko salama kama ilivyokuwa katika mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa haya machache, mimi napenda niwashukuru wote, kina mama, kina baba, vijana na wazee wa mitaa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Hussein Juma almaarufu Juma Gegeju, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mvuleni. Nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mvuleni. Mwenyekiti wetu zoezi hili lilipomfikia alilibariki na akalifikisha ngazi ya chama, kwa sababu yeye kiprotoko, yeye ndio mjumbe wa kamati ya siasa. Alipolifikisha kwenye vikao vya kamati ya siasa vilibarikiwa na halmashauri kuu na mpaka hiki ambacho kinachoonekana. Lakini kwa bahati mbaya, jitihada chini kudra, yeye amepatwa na msiba, amefiwa na shemeji yake, mke wa mdogo wake. Kwa maana hivi leo hii wako kwenye hatua za kusafirisha, kwa hiyo amekosekana kuwepo hapa. Kwa hiyo nimesimama hapa kama mwakilishi. Kwa sababu hiyo basi nitoe shukrani sana kwa watu wote ambao walioitikia uitikio huu, japokuwa uitikio huu umekwenda vizuri kabisa, kwa maana tulikuwa tuna makusudio kupata viongozi wa ngazi ya serikali kutoka wilaya, lakini pia viongozi wa chama kutoka wilaya. Kwa sababu moja ama nyingine zilizoshindwa kuzuilika tumewakosa, lakini yote kwa yote zoezi limekwenda vizuri, na nitoe wito kwa madrasa ambazo zilizotuzunguka. Tunafahamu madrasa Swabirina ni madrasa kubwa kabisa. Kihistoria madrasa Swabirina yenyewe ndio iliyogawa baadhi ya madrasa zinazoonekana katika mitaa yetu hii. Hapa tupo katika mpakani mwa Mvuleni na Kilimani. Kulia kwangu hapa nimeambatana na Islam madrasa, lakini mbele kidogo huku kushoto kwangu kuna madrasa Titiswam, lakini pia pembezoni mwangu kwa mbele kuna madrasa Shamsul Maarif. Hizi madrasa zote zipo karibu karibu. Kwa hiyo tuchukue jambo hili tusiliwekee miongo, tulipokee kwa shauku. Kila atakapofika kwenye wakati kama huu wa watoto wetu kuhakikisha walichohifadhishwa na walimu wao, basi watoe taarifa mapema katika ngazi ya serikali na chama tuweze kulibeba kwa pamoja. Swabirina wameasisi na wengine itakuwa vizuri zaidi tukiliendeleza, isitengeneze taharuki ikaonekana kwa nini liwe la mtu mmoja. Sisi kama viongozi wa chama na serikali katika mitaa yote miwili tunalipokea kwa pamoja. Utajaribu kuona hapa kuna watu kutoka Muungano wapo hapa, kuna watu kutoka Mvuleni wapo, kuna watu kutoka Kilimani wapo, na viongozi mbalimbali wapo. Kwa hiyo hili jambo nitoe wito, kila inapotokea tuguswe kwa namna moja ama nyingine. Nafahamu leo tumelianzisha kwa uchache kidogo, lakini naamini kadri tunazidi kwenda tutazidi kwa wengi. Baada ya kusema haya, niseme tunashukuru sana wanahabari kutukimbilia kulipokea, lakini pia niwaombe hiyo siku ya tarehe 26 basi na nyinyi mwepo, walau na sisi tuweze kujisikia ni sehemu yenu. Baada ya kusema haya, wa hadha, salamu
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam binti Ali Ngajoga, ni mwanamama katika madrasa Swabirina. Tumekaa na uongozi kwa ajili ya kuandaa jambo kama hili. Tulipoandaa jambo kama hili, bahati nzuri shehe wetu alipokwenda kulifikisha serikalini likapokelewa kwa uzuri sana.
Na vile vile na mwitikio tulivyofika leo asubuhi tumeona mwitikio ni mzuri sana. Tunashukuru sana kwa mwitikio wa wananchi wote, viongozi wote wa serikali za mitaa, viongozi wote wa serikali, wajumbe, tupo hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Kama alivyotangulia kusema shehe wangu kwamba alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, basi na sisi tumetekeleza katika hilo. Hivyo basi tuna shughuli yetu, tunaanza tarehe 24 ya kina mama. Tutakuwa tunakumbushana mema na kukatazana mabaya siku hiyo, na vile vile tutakuwa kuna maonyesho ya watoto tarehe 25 mwezi huu wa 7, na tarehe 26 itakuwa ndo kilele cha ziara yetu. Hivyo tunawakaribisha wote kabisa waliotuzunguka na waliokuwa mbali, kwa sababu tutakuwa tuna wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wageni kutoka Dodoma, wageni kutoka Zanzibar, wageni wengine kutoka Mtwara, wageni wengine kutoka Chalinze. Hapo Chalinze mkoa gani vile? Wa Pwani eh? Kwa hiyo wageni wengi sana watakuja na viongozi mbalimbali watakuwepo. Vijana wetu mtawasikia kile ambacho wanachokisoma katika madrasa yao. Tunawashukuru sana viongozi wetu, tunawashukuru sana mashehe wetu, na pale darasani kwetu kuna darasa la kina mama lipo. Kwa hiyo nawaasa sana wakina mama wasijione wamechelewa, waje darasani, kwa sababu hata mimi pia nimeanza juzi tu hapa, lakini hapa nilipo nishamaliza msaafu. Takbir! Usijione kama vile umechelewa. Katika elimu hakuna kuchelewa, elimu haina mwisho. Kwa hiyo nawakaribisha kina mama wote waje darasani ili wasome, wajue Uislamu wao, kwa sababu hata sisi tumeingia darasani ndio maana tukajua alislamu nadhifuni. Ndio maana kwa hali ya kusema haya nasema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo, siku adhimu kabisa kwa historia ya Kilimani na hasa na Mvuleni. Siku ya leo inatuonyesha kwamba jinsi gani sasa hivi watu tunakuwa wamoja na hasa kwenye majambo ya jumuiya. Hii ni siku adhimu, siku ya usafi. Mimi kama kiongozi wa kiserikali nimependa sana, kwanza niwashukuru sana viongozi wa Swabirina Madrasa kwa kukuja na jambo hili. Ni kiukweli kabisa limehamasisha na watu wengine wataiga kutokana na hamasa hizi ambazo zilizokuwa leo. Kilimani na Mvuleni tuko jirani, na bahati mbaya mwenyekiti mwenzangu amepatwa na matatizo, lakini kiukweli kabisa mimi niwashukuru Madrasa Swabirina kwa hili tukio kubwa ambalo la kihistoria katika kata ya Manzese, na watu wengine wanatakiwa waige ili tuendelee kuweka sehemu safi katika maeneo yetu yote ya Manzese na haswa Kilimani na Mvuleni ambao ndio waasisi wa jambo hili. Niwashukuru sana, asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Madrasati Swabirina ya hapa hapa Manzese, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa kulikamilisha zoezi hili la usafi wa mazingira, na pia tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa serikali ya mtaa wa Mvuleni, lakini pia na serikali ya mtaa wa Kilimani kwa kutunga mkono kulisupport jambo hili. Kutokana na juhudi za mitaa miwili hii pamoja na viongozi wao, imefanikisha kupata au kuungwa mkono na wadau wengi sana na wananchi wengi wametuunga mkono juu ya swala hili. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tumefikia mwisho wa zoezi hili na tunaamini kwamba jamii imehamasika. Jamii imehamasika, na ninatoa wito kwa wengineo, madrasa nyingine na vikundi vingine viwe vinafanya usafi wa mazingira, kwa sababu tumeona kwamba swala la usafi wa mazingira katika eneo letu la Manzese linaungwa mkono na watu wengi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuliendea jambo hili. Lakini pia mwisho natoa shukrani kwa wote ambao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kutunga mkono juu ya swala hili. Mungu awafanyie wepesi. Na la mwisho kabisa tunatoa taarifa kwamba kwa sababu swala hili limekuja kutokana na maadhimisho ya shughuli zetu za Maulidi za kila mwaka kumtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana tumeonelea kwamba ni vizuri kuanza na swala zima la usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunawapa taarifa kwamba katika siku ya tarehe 24 tutakuwa na shughuli ya kina mama. Kwa hiyo kina mama wote wa maeneo ya hapa na walio mbali ya hapa tunakaribisha katika tarehe hiyo kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni, ni shughuli ya kina mama tu. Lakini pia tarehe itakayofuata tarehe 25 itakuwa siku ya Ijumaa. Baada ya swala la asr patakuwa na maonyesho ya watoto.
ili kuonesha vipaji vyao mbele ya wazazi wao na mbele ya jamii kwa ujumla, kutokana na mafunzo ambayo wameyapata madrasani. Yataanzia saa 10 mpaka baada ya Isha. Lakini pia katika siku ya tarehe 26 tutakuwa na shughuli kubwa ambayo kawaida huwa inaanza baada ya swala ya Isha mpaka kabla ya swala ya alfajiri. Na tumefanya hivi kwa sababu kupata watu wengi kutokana na mchana watu wengi wako katika shughuli zao. Lakini pia tumefanya Jumamosi kuamkia Jumapili kwa sababu Jumapili ni muda ambao watu hawaendi makazini. Kwa hiyo muda ule wanapokuwa usiku wanafanya shughuli ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jumapili watakuwa wanapumzika majumbani. Kwa hiyo nitoe wito kwa ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu, karibuni sana katika shughuli hii ya Maulidi ya kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mafundisho mengi tutayapata na pia kuna mawaidha mengi tutayapata kupitia shughuli hizi. Hivyo natoa wito ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja katika mambo yote yanayohusiana na masuala ya kijamii. Mpaka hapo natoa shukrani sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, azidi kutuweka pamoja katika mambo haya na mengineyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Nakuomba ya Rabbi kwa baraka zako na kwa uwezo wako ya Allah, zidi kutuweka pamoja katika mambo yetu mbalimbali ya Rabbil Alamin, katika mambo ya dhikri, mambo ya faraja ya Rabbi, zidi kutuongezea upendo na mapenzi baina yetu, tupate kuthaminiana, tupate kusaidiana katika nyanja zote ya Rabbi. Wewe ndio mwenye uwezo, wewe ndio mwenye nguvu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie kheri katika shughuli yetu iweze kwenda salama na kila mtu afarijike kutokana na hayo. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran.